Tuanze kukufungulia kurasa kwa hili. Kwa miaka 30 sasa, ulimwengu umekuwa ukiadhimisha siku ya wazee duniani kila ifikapo Oktoba mosi ya kila mwaka, kwa kuzingatia siku hii ya wazee, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni dunia na jamii, tuwajibike kuwatunza wazee. EATV imeongea na wazee katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili kufahamu ni kwa jinsi gani wanaridhishwa na sera zinazowahusu ambazo zimekuwa zikinadiwa majukwani na wagombea wa vyama vyote.
Hao wagombea ambao wanatarajia kuwa viongozi wetu wa baadaye, sijasikia wakielezea habari za wazee kwa maisha ya baadaye au maisha ya sasa hivi walionayo, ila najua kwamba hawaelezee kwa sababu asilimia kubwa wanaotegemea kuchaguliwa ni vijana. Kwa hiyo nguvu zote wameelekeza kwa vijana, na kwa sababu asilimia ndogo sana ni ya wazee, kwa hiyo hiyo haipo. Sijasikia wakielezea na sijasikia kama wana mipango yoyote juu ya wazee baada ya uchaguzi.
Kwa kweli nisiwe mwongo, kuna vyama vingine vinanigusa, siwezi kutaja kwa sababu nitataja nitafanya kazi siku ya uchaguzi, lakini kuna chama ambacho kinanigusa, kinazingatia sana wazee.
Tunataka tupate watetezi wa kututetea kule bungeni. Tukipata watu wawakilishi kule, wakifika kule wanatusemea sisi wazee ili tuweze kusaidiwa vizuri. Tukipata watu kama hao tutakuwa tunashukuru.
Kama ukiwa na shida yako, ukisimama unatetewa. Kama una shida unatetewa. Sijaona unyanyasaji, naona kila kitu ni vinaenda vizuri sera.